Ya taifa, yanazorotesha uchumi, yanatuathiri kiafya, tuyapinge madawa, tuyapinge madawa.
Madawa ya kulevya, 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 madawa ya kulevya.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo tunazindua rasmi maadhimisho haya ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani. Na tuombe kwamba leo na kesho wananchi wote wa Arusha na nje ya Arusha tufike hapa kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid ili tuweze kupata elimu. Hilo ndio kubwa zaidi ambalo naliona. Mimi mwenyewe leo kwa kupita kwenye mabanda nimepata elimu kubwa sana, na haswa vijana ni waombe tutumie fursa hii kuja kujifunza na kupata uelewa, hata watu wazima, ili tuweze kuongeza nguvu zaidi kwenye mapambano haya dhidi ya madawa ya kulevya, ambao lazima tukiri kwenye jamii yetu tuna hilo tatizo. Bahati mbaya sana limekuwa na athari kubwa zaidi kwa kundi la vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa ya taifa, na mwisho wa siku athari zimekuwa kwa jamii nzima, sio tu wale walioathirika, lakini vitendo hivyo sasa vinagusa jamii yote, kwa sababu wanaopata athari hizi za moja kwa moja wanapelekea kuwa dhaifu, na hivyo kupelekea familia, ndugu, jamaa, marafiki kugafilika na kupoteza muda mwingi ili kuona jinsi gani wanaookoa walioathirika moja kwa moja. Imepelekea waathirika na wengine wanaofanya biashara hizi kushiriki kwenye vitendo vya kuvunja sheria na hata uhalifu ambao kwa namna moja au nyingine unaigusa jamii nzima. Imepelekea kujenga tabia ambazo jamii yetu mshikamano unavunjika, kwa sababu unakuta kwenye familia na jamii tunaanza unyanyapaa, tunaanza kuwatenga walioathirika. Lakini wote ni mashahidi kwa juhudi za serikali kwa vipindi vyote vilivyopita, lakini kwa juhudi kubwa zinazofanywa sasa kwenye awamu hii ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, juhudi nyingi zimefanyika. Tumeona vituo vimepata nguvu zaidi, na kwa nafasi ya kipekee ni washukuru sana wabia wetu wa maendeleo na wadau wote wanaoendesha vituo vya kusaidia wale walioathirika, lakini wabia wa maendeleo ambao tunashirikiana nao kwenye kuwezesha utoaji wa tiba, tumeona inawarudisha ndugu zetu kwenye hali ya kawaida, na programu zingine tumeziona kuwarudisha kwenye kuweza kujikimu kimaisha na kuwafanya waweze kuwa sehemu ya jamii yetu na kutoa mchango kwa maendeleo ya jamii na taifa. Lakini niombe jamii, wakati tukiendelea na maadhimisho haya, tuwasaidie ndugu zetu ambao wamepata athari hizi kwa njia moja au nyingine, na tuache kuwanyanyapaa na kuwatenga. Lakini nitoe rai tu kwamba sheria zetu za nchi bado ziko pale pale, lakini kama jamii tukishikamana kwa pamoja, watu kutoka kada zote, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, jamii yote, wadau wote, taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, tuna nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko na kushinda vita hii. Na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wizara husika ambayo ni ofisi ya Waziri Mkuu chini ya uongozi wa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na wadau wote kwa juhudi hizi. Na mimi sasa nitangaze rasmi Kwamba maadhimisho haya yamefunguliwa rasmi, na niwaombe wana Arusha kuanzia leo tushirikiane. Kesho tarehe 24, kesho kutwa tarehe 25, tushirikiane kumpokea rais wetu mpendwa na viongozi wetu wote, na wote basi kwa pamoja kwa wingi wetu tuhudhurie kilele cha maadhimisho haya kwenye viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid.
Sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu tumefurahi, na mimi nimepita, nimeona, nimeridhishwa na kazi kubwa na nzuri mliofanya ya maandalizi ya shughuli hii. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi pia sana ikiwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha kuwepo katika tukio hili kubwa na zuri la kuendelea kujengeana uelewa kuhusu mapambano dhidi ya dawa za kulevya.